Wamethibitishwa kuuawa kufuatia mapigano yaliyosababishwa na mzozo wa ardhi kati ya mpaka wa kaunti ya Kajiado na Makueni. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim amesema kuwa polisi wametumwa kushika doria katika eneo hilo. Haya yanajiri wakati kaunti ya Kajiado na Taita Taveta ikitia sahihi mkataba wa amani kusuluhisha mzozo mpakani. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu zaidi.
Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika mpaka wa kaunti hizo mbili baada ya mtu mmoja kuuawa na watu wengine watano kujeruhiwa katika eneo la Mikululo, Kibwezi Magharibi.
Walikuja wakapiga mlango wa nyumba na rungu, na mimi nikatokezea. Nikitokezea nikakuta Masai wengi sana, mimi nikafanya kukimbia.
Wakazi sasa wanaomba serikali kuweka ulinzi mkali katika eneo hilo, kwani ukosefu wa usalama umewanyima usingizi.
Hata saa hii hata mimi silalangi. Nikilala ikifika kama saa 7 silali. Manake ninaona, manake hata mimi walikujia kwangu mara 4.
Inadaiwa mapigano haya yamesababishwa na mzozo uliokithiri wa ardhi.
Na hiyo kitu waheshimiwa wakubwa wetu ama walio serikalini wanajua, maana jana tulikuwa na wao na tulipokuwa na wao hakuna kitu chochote waliongea, wakahimiza wajamaa zao wakae kwao na sisi tukae kwetu.
Kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Maalim amesema kuwa polisi tayari wametumwa kushika doria.
Tumepeleka officers wetu wa National Police Service na tunashukuru wamedhibiti hali, hali ya utulivu umerejea, na tumewaambia hawataondoka pale mpaka tuhakikishe usalama imerudi kama kawaida.
Haya yanajiri wakati gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku na mwenzake wa Taita Taveta Granton Samboja wakitia sahihi mkataba wa amani kusuluhisha mzozo wa ardhi na mipaka kati ya kaunti hizo mbili.
Kenya hii ni moja, ni yetu sisi sote. Kwa hivyo Wataita na Wakajiado muishi kwa amani bila shida yoyote.
Alternative dispute resolution mechanisms have a potential to resolve our problems that have clogged our court processes and jeopardize our judicial and justice decision making.
Wakazi wa kaunti ya Makueni na Kajiado sasa wanaomba serikali kuingilia kati ili kutatua mgogoro huo na kuweka usalama katika eneo hilo. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na mbunge wa Saboti